Watu wajinga sana.
Joshua, I'm very sure mtu hata afanye NYS na hata form 4 hakumaliza. Juu angekuwa amemaliza tu form 4 peke yake, reasoning capacity yake ingekuwa very high.
Songa huko.
Mimba ni yangu.
Songa huko.
Mimba ni yangu.
Songa huko.
Hebu ongea na hivi mama. Shika. Hebu zungumza na hivi.
Songa huko.
Kaa chini. Kaa chini.
Wako ni kuza kuza, songa huko.
Ha?
Oya, kaa chini.
Kuja kusema ati mimba ni
Ameshinda akiitisha hapa, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Ivy amefika hapa, umeshindwa kudeal na Ivy, unanitafuta mimi. Mimi ndio nataka kunipea mimba next.
nyinyi ndio mko mtandaoni kusema mimba ni yenu.
Unataka
Today is the worst day. Inaweza kuwa ni worst day ya Frank ama itakuwa worst day of who ama Ivy, because mad person from nowhere coming to studio fighting Frank. Frank no respond, hafanyi any respond. Is it what I think? Is it what I think is what I can see? Because no respond. Somebody cannot come from nowhere akuattack without no response. Tell something. If you see, is it Frank anajua what anafanya? Unajua watu wanaweza sema Frank anajua kitu anafanya, but mimi siwezi sema. Although mimi kimaoni yangu, I have never heard, I have never seen Frank akikubali this pregnancy belongs to him. But why today? No respond. No respond. Man from anywhere, N, inaitwa N what?
Sitaki kujua maswali mingi.
NYS.
Hivi ndio nataka.
You are umekuwa ukitrain sababu ya Frank. Mjibu kwanza, umekuwa Ivy almost is on, she's on the way coming. So just answer me the questions or else you leave the studio, you go home.
Nimetrain juu ya wananchi, sio juu ya Frank. Lakini madharau Frank ananifanyia ndio imefanya nifike hapa.
Boss, nikikuuliza mimi nimekuwa na madharau gani kwako?
Unajiweka aje kwa mimba yenye si yako?
Kitu ya kwanza nakwambia hiyo mimba, huyo msichana amekuja hapa nikakukata na mkatazaga hiyo mimba sio yangu.
Joshua, usielezee ujamaa.
Wacha nikwambie kitu moja.
Wacha mwenyewe akuje, wacha mwenyewe afike hapa.
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Wacha mwenyewe afike hapa.
Wacha nikwambie sasa ikuume vizuri. Naona unataka vita. Ivy ni wewe mwenye unasema bibi yako umempachika mimba. Mimi nishamalizana naye kitambo. Usifanye niongee mbele ya mzazi. Nishaimkula kitambo kabisa. After kama one year imeenda. Sawa? Sasa usiniambie kama ningekuwa ni mimba ni yangu angekuwa shazaa. Bibi yako nikwambie unakula takataka nyuma yangu.
Usinitusi wakali.
Kula.
Usiongee kwa bibi yangu hivyo.
Buda leo niko na mood wallahi.
Usiongee kwa bibi yangu.
Leo niko na mood.
Usiongee kwa bibi yangu.
Eh?
Nitia hivi. Usiongee kwa bibi yangu hivyo.
Buda leo niko na mood.
Nasikia? Usiongee kwa bibi yangu hivyo.
Eh, ya.
Usiongee kwa bibi yangu hivyo. Kwa bibi yangu.
Je, unanitolea nini ujinga gani hapa? Kuja hapa.
Unakula. Nataka kujua leo.
Oh, wachaneni vita please.
Nataka kujua leo.
Joshua, acha huyu jamaa afundishwe adabu juu ako na mdomo yenye haina nini.
Nataka kujua huyo bibi yangu.
Hey.
Anaongea hata vitu zenye hayuko sure nazo.
Buda leo umenipata na mood.
Wacha afike.
Umenipata na mood.
Wacha afike.
Sawa.
Ati bibi yangu unajua venye anakula.
Naweza kutemea mate kwa uso.
Unajua venye anavaa.
Naweza kutemea mate kwa uso.
Unajua venye anavaa.
We, you stupid man.
Unajua venye anaenda kliniki. Unasema ati umempea mimba. Mimba gani?
We, nyana.
Mimba gani? Nataka kujua. Wacha akuje.
We, nitakupasua panga ya We.
Wacha akuje. Wacha akuje.
Hii takataka mmetoa wapi Joshua?
Wacha akuje. Wacha akuje.
Hii mmetoa wapi?
Wacha akuje.
Nitakupasua panga ya mkono.
Joshua, huyu mtu ako confused.
Ushaipasuliwa hivi?
Na niambie bibi yangu ni watu.
Nitakupasua panga ya mkono.
Atakwambia nini? Amekwambia nini?
Umekula takataka yangu. Na siku
Takataka yako unajua hata kuvalisha bibi mwenyewe unajua hujui hata kunakula nini.
Namlisha ni wa nini?
Kutembea tu unasema ati mimba ni yako. Wewe unajua kupea mtu mimba. Wacha afike hapa saa hii.
Nitakupasua panga ya mkono.
Let my guest come in. Let my guest come in. My guest, my guest, my guest. We have been waiting for this. What is going to be the response?
Kama umetrain NYS hata hii ni panga. Naweza kupasua uso.
Utajua.
What is the response?
Mimba ni yangu, si yako.
The response of this one?
Fuata bibi yako bwana.
Ivy. Kuja, kuja.
Fuatana na bibi yako huko bwana.
Kuja. Nataka uniambie. Hii kinyangalika ni nini?
Usiniite hivyo wewe. Hiyo kitu ya kwanza usiniite hivyo.
Ongea. Huu ni nani kwako?
My friend, utaongea bila matusi.
Nimesema uongee. Huyu ni nani?
Malizana na bibi yako huko bwana, usiniletee ukumbafu hapa.
Hivi nimekuwa kushughulikia hivi vyote na kutuma pesa yangu na jinyima. Mnajianika kwa mtandao na huu mtu. Hii fala hii. Kwa mimba yangu mnatembea na sijui ni Frank ama ni nani huyu.
Ivy. Ivy, huyu ni nani? Ivy.
Matesi, nilikuwa nakwambia unataka tu msichana aishi na wewe.
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Wewe umejifanya so desperate mpaka unataka nikupee mahali pa kuishi. Na huyu jamaa anakuja na claim anakutumianga pesa mpaka za rent. Sijui anakushughulikia pesa ya clinic.
Ongea hivi.
Huyu ni nani?
Yeah, hivi anateas.
Ivy.
Mpaka nimepanga nikupeleke nyumbani, unajianika na huyu mtu. Ati mimba ni yake.
Ivy, si uongea kwani leo umekuwa bubu?
Unarorwanga hapa.
Ha?
Mtoe loko.
Ivy. Leo ongei. Huyu ni nani Ivy?
Hivi mbona nastuka?
Nini nakushtua sasa? Unastuka na nini?
Kumbe what they say.
Nilikuwa nakwambia utakusaidia watu kama
Ongea hivi.
We, niangalie hivi kwa uso.
Ongea.
Niangalie kwa uso, nataka uniambie huyu ni nani? Toa hizi mikono kwa uso. Toa hizi mikono kwa uso. Huyu ni nani? Hivi unajua kuwa serious? Kuwa serious wewe.
Nataka uniambie.
Unaona kama tuko hapa kuja kufanya kalongolongo na wewe hapa. Si umekusema vile uko desperate sana una mahali pa kuishi.
analipiwa rent, analipiwa.
8,000 zenye unatumianga za rent unapelekanga wapi?
Alafu unapata fana mwingine.
Nini unatafutanga kwa Frank unakuja kuwekelea mimba, unalazimisha Frank akubali mimba ni yake. Who is this man? Utaongea ama utaongea?
Hivi mimba yangu nafanyia biashara.
Frank nani? Hivi utaongea ama utaongea?
Hivi mimba yangu ndio nafanyia biashara na hakuna kitu nakosa kupea.
Ni toa mikono hapa, tunataka kuona ukiwa Ivy.
Mpaka madha akipiga simu namtumia pesa mkiwa na yeye unaenda mpaka kliniki.
Tunataka tuone Ivy, tunataka tuone Ivy. Na nataka nisikie ukiongea, toa mkono kwa macho. Nataka kuona Ivy. Mimba ni ya nani? Mbona unashinda tukituzungusha? Sasa hii mbona uongei wakati muona huyu jamaa?
Mimba yangu imekuwa biashara sivyo?
Eh?
Huyo ndio bwana yake mwenye alimpatia mimba. Acha kupima watu wazimu hapa.
Yaani mimi niko hapa I'm feeling so pitiful na kuhurumia mpaka nasema vile nitakuchukua nikupeleke Busia. Juu Frank amekataa hiyo mimba na amekataa. Na mimi nakuhurumia tu kama mama, kama mzazi nasema nitakuchukua mpaka nilazimisha Frank akuchukue. Na unajua tu kuna mwanaume mwenye alikupea mimba. Sasa unajilishalisha nini hapa? Unafikiria sasa hata ukajililisha damu ama maziwa ama nini, unafikiria naweza kukuhurumia? Huyu mwanaume amestate vizuri sana. Yeye ndo mwenye mimba. Alafu unakuja hapo ukibeg, mimba ni ya Frank, mimba ni ya Frank. Sasa hii uongei, sasa hii una mdomo. Why are you ashamed of him?
Na kuanzia leo maze uchanuke, utembei na kijana yako. Kijana wako anazurura huko nje, anakuja kuelewa ati mimba ni yake. Eh?
Utashinda ukiongea kwangu. Umeshindwa kudili na bibi yako.
Hivi niambie ukweli. Hivi niambie ukweli.
Umeshindwa kudili na bibi yako ni mimi?
Kwa
Hivi niambie ukweli.
Ni mimi unataka kudili na mimi?
heshima, hata kama umefuata sawa.
Mimi ni bibi yako.
Jaribu kuwa na heshima.
Hivi.
Mimi ni bibi yako.
Jaribu kuwa na
Hivi.
Ha?
heshima, sawa? Eh? Jaribu kuwa na heshima.
Hivi.
Mimi ni bibi yako. Mimi ni
Hivi.
Hapo unaona bibi.
bibi yako.
Hivi.
Frank, please, acha huyo azungumze.
Hivi. Nataka kujua hivi.
Anazungumza nini? Ameshindwa kudili na bibi yake,
Nataka kujua hii mimba ni ya nani?
Chukua bibi yako utoke
anakuja kwangu.
Hivi.
naye.
Ha?
Chukua bibi yako utoke naye.
Mimba yangu imekuwa biashara hivi.
Chukua bibi yako utoke naye ndio huyo. So unataka nini?
Hivi nakuongelesha, mimba yangu imekuwa biashara.
Na ikuwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniongelesha buda.
Hivi mimba yangu imekuwa biashara. Mnakuja kujiekelea mimba ni yangu.
Chukua bibi yako uende naye. Sio uchinga hapa. Nimekwambia umenipata kama leo niko sawa. Chukua bibi yako uende naye.
Mnajiekelea kwa mimba.
Ah. Joshua umetoa wazimu.
Siwaambie ni ya nani?
My friend, kuna unaona mtu hapa mwenye amechukua mimba hivi akajiekelea. Kuna mtu hapa umeona amevaa mimba ya Ivy.
Mimba. The fact remains that mimba ni yangu.
Suju na mtu amevaa hiyo mimba ya Ivy kwa mwili.
Mimba ni yangu.
Can Ivy talk?
Ama uone Ivy akiwa na mimba?
Ongea hivi.
Mama kaa, acha waongee huko.
Can Ivy talk?
Ongea.
Mateka.
Ah, mimi nataka kutoa huyu jamaa ujinga.
Ah, acha ameshapata bibi yake.
Nataka kutoa huyu jamaa ujinga. Juu
Ujinga yangu
Wewe ongea na bibi yako ndio huyo.
ameshindwa kudili na bibi yake.
ni kupea Ivy mimba.
Ah, oh,
Oh.
Na kijana wako mwerevu hawezi patiana mimba. Hawezi patiana mimba.
Utasema nini wewe?
Hiyo ni ukweli.
Kijana wako mwerevu huwezi patiana chakula.
Ma'am, unajua acha niwaambie kitu moja. Frank, acha niwaambie hata ukipigana na mjinga utakuwa mjinga.
Hapana, hii ni ujinga kutoa.
Pole pole tu. Mimba ni yangu Ivy.
Songa huku. Hii ni ujinga kutu.
Wacha Ivy aseme ukweli.
By the way, huyu ni mjinga.
Wacha Ivy aseme ukweli.
Ukipigana na mjinga utakuwa mjinga.
Ivy.
Ujinga.
Ha.
Umelaaniwa kwa NYS.
Ulipeana mimba lini?
Umelaaniwa kwa NYS.
Ulipeana lini mimba wewe?
Eh?
Frank.
Umelaaniwa kwa NYS.
Ulipeana lini mimba wewe?
Umelaaniwa kwa NYS wewe.
Ivy, sema ukweli.
Eh? Wewe. Ona hii.
Frank, wachana na huyu mjinga.
Ivy.
Ona hii wazimu. Ona.
Wachana na huyu mjinga.
Ivy, sema ukweli.
Kaka, acha nitulie hapa.
Juu hata ajielewi, wachana na huyu mjinga.
Joshua, kwa studio fungua hata TV ni watch. Huyu ni wazimu.
Sema ukweli Ivy.
Ivy ako hapa na mimba yake, unashinda kutuambia mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Si uchukue mimba ndio hii.
Na nyinyi mnazunguka mitandaoni mkisema ni yenu.
Si uchukue mimba ndio hii.
Mnajiweka hapo hapo mimi na Mamfranka, Mamfranka, Mamfranka ni nini?
Wewe hata ulienda shule kweli?
NYS siku hizi imeanza kuandika watu wajinga sana.
Joshua, I'm very sure mtu hata afanye NYS. Na hata form 4 hakumaliza. Juu angekuwa amemaliza tu form 4 peke yake, reasoning capacity yake ingekuwa very high.
Songa huko.
Mimba ni yangu.
Songa huko.
Mimba ni yangu.
Songa huko.
Hebu ongea na hivi mama. Shika. Hebu zungumza na hivi.
Songa huko.
Kaa chini. Kaa chini.
Wako ni guza guza, songa huko.
Ha?
Oya, kaa chini.
Kuja kusema ati mimba ni
Ameshinda akiitisha hapa, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Ivy amefika hapa, umeshindwa kudeal na Ivy, unanitafuta mimi. Mimi ndio nataka kunipea mimba next.
nyinyi ndio mko mtandaoni kusema mimba ni yenu.
Unataka kunipea mimba?
Huko na nini?
Ivy. Frank, wachana hii kinyangarika ni mjinga, ni mtu ajielewi hata kai mtu alienda shule.
Wazimu.
Hata hizi NYS anasema oh, sijui ako NYS, sijui nini. Ivy.
Badala deal na bibi yake, ako pale. Anaanza vitu zingine. So deal na bibi yako.
Ivy, mbona unatuletea madrama drama kila saa?
Na ni madhani nilikwambia huyu, hii ni michezo ya iko hapa.
Ha?
The same kazini yake hata alikuwa hivyo.
Ivy. Si useme tu once and for all.
Ndio wanamshana, wacha kama wanamshana wanamshana.
Mimba ni ya nani?
Unaona wewe.
Ngoja hivi, hivi. Tulia.
Sasa unaona?
Tulia. Hivi.
Unaona?
Watu wanajuana.
Please, please, babe.
Achana maisha yangu.
Ngoja.
Wanajuana hao.
Achana na maisha yako na uko na mimba yake. Anaachana na maisha yako na uko na mimba yako, uko na mimba yake.
Frank, nililisha nini wanawake?
We repeat the miserable day.
Joshua, nitolee hizi vitu leo mimi nitolee ache.
Ni ona Ivy, please, please Ivy, please, please Ivy, please.
Ivy, come.
Niache.
Please, please, Ivy, please.
Niache.
Ukistaajabu ya Firauni.
Please. Ona.
Sasa hiyo bangi imeisha kwa kichwa NYS.
Nataka uzungumze.
Inasema aje? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Sasa bangi imeisha kwa kichwa.
Niongelesha Ivy, please.
Joshua, niache, niache na mimi.
Please,
Acha enda azungumze.
Ivy, please.
Ndio maana hivi alikuwa anakuja kukwamilia kwako.
Mwachilie, mwachilie baba.
Nimeona.
Sasa anajua anashika mimba ya wazimu kama huyu.
Mwachilie, mwachilie kuja.
Amejua anashika mimba ya confused element.
Huyu wazimu ndio naweza sema ati hata ningekuwa mwanamke huyu anaweza nipatia mimba.
Hata mimi nimesupport hivi.
Mwachilie azungumze.
Nimejua kwa nini hivi anakataa hii mimba. Mwenye alipea mimba mwenyewe ni confused element. Ndio maana hata hivi anakataa kumwekelea hiyo mimba.
Kaa chini.
Niachilie, mimi sitaki.
Kaa chini kwanza.
Mbona unanifanyia hivi?
Kaa chini.
Acha akae karibu na bibi yake wabombelezane. Amesema kuna mtu anabeba mimba yake. Mimba yako ndio hii. Ichukue saa hii. Juu hata hivi mwenyewe mimi ndiye amekuwa akinibeg.
Acha nikae nitulie.
Nimchukue. Nimhost. Saa hii sasa haongei, haniongeleshi.
We repeat the miserable life.
Ivy.
Director again to sum of that boy.
The man, the man.
Ivy, utaongea leo ama tuwachane na hii story?
Mimi nilikwambia msichana Ivy asikuje kwetu, ukasema tutakaa naye, si ndio hiyo?
Unajua Frank, saa zingine mtu anakuanga na huruma.
Shida ndio hiyo. Hakuna huruma hapo. Wewe unaangalia mtu mwenye unafanyia huruma.
Wewe uliona design Ivy alikuja.
Na tunaona hata bwana yake vile amekuja. Kama wazimu wazimu saizi ndio anampigia magoti.
Ivy alikuja akifanya nini? Akijiomba. Saa hii haongei.
Piga magoti huko.
Please, please.
Chiki, usinishike yo, usinishike.
Bana.
Ivy. Mbona hizi
Oh, mbona nishika? Siongee huko hivyo.
Ongea tu hata.
drama zako hivi? Mbona hizi drama zote?
Yaani uone drama yake nyuma umeleta hapa.
Ivy, yaani mimba yangu imekuwa ni biashara. Ivy.
Leo umenipata niko na mtu mzuri wewe mwanaume.
Ivy. Hivi nimetoka mahali nakaa mpaka studio kuja kuangalia hizi vitu zimekuwa kwa eneo kwa mtandao.
Nimejua kwa nini anakataa mimba.
Changanya huko.
Ivy. Nini unajaribu kunionyesha?
Unajua vizuri mimba ni yangu. Ivy, niongeleshe.
Umshike penye unamshikanga ndio akwambie maneno yote.
Ivy. Talk please.
Mtoto Mjaluo patia mpenzi mtoto Mluya.
Ivy. Ivy.
Joshua, hiyo ni mapenzi ya Mluya na Mjaluo.
Hata nimekuwa kuongea na mama anajua mpaka nyumbani. Sasa na nimekuwa kuongelesha mkiwa na yeye.
Wewe unaona mapenzi hapa.
Ivy. Niongeleshe. Hivi hata kukuja huku sikutaka ujue. Nimefanya tu kuambia huyu jamaa kupigie ndio ukuje. Tumalize hii maneno. Nini inaendelea kwa mtandao? Na nimelea hii mimba ikiwa kuanzia ikiwa changa mpaka saa hii inaelekea. Ivy.
What?
What is happening?
Joshua, unauliza what is happening?
Kuna
What is happening?
Ivy.
mwingine eh. Joshua. Wa?
Joshua, nilikupatia message nikakwambia je, nitadili na wazimu wote kwa hii show mpaka nimalize.
Niongeleshe please. Ivy.
Hao Joshua waende wakabombelezania huko nje.
Talk to me please, Ivy. Hizi ni maibu gani hivi? Na venye tumetoka mbali hivi.
Wenyewe unaweza fuga chui na irudi kukule. Wa?
Ivy.
Madhe, nikikwambia kitu.
Mpaka nyumbani wanajua tu ni wewe tu.
Stori za wanawake Frank.
Nang'ang'ana kujituma na kujinyima.
Itabidi umeweka full stop kwanza, koma.
Wewe ni wa kwanza, tushamalizana na yeye, anaenda.
Ivy.
Amebaki wa pili, wa tatu hivyo.
Stori za wanawake Frank. Hey. Hata mimi zimenishinda.
Ivy, ongea.
Hivi unaweza zungumza.
Mnabombeleza nini chenye mnabombeleza?
Nataka uniambie mbele ya watu mimba ni yangu.
Endeni mkabombelezania huko nje.
Kanda amepata ghost.
Kwa simu gani si ana feel guilty. Amekuwa akituzungusha akituzungusha akisema mimba na Frank, sasa amepata mwenyewe ameshindwa kitu kutuambia.
Niambie tu mbele yao mimba ni yangu basi.
Kama si mwenyewe si akatae.
Na wewe umekuwa ukisema mimba ni yako, mbona asungumze?
Kama ameshtuka kunipata hivi. Mwambie tu mbele yangu
Katu.
Na kama ulikuwa unajua bibi yako anashtuka shtukanga, mbona hukumpigia simu mkuje na yeye?
mimba ni yangu. Ndio maana sikutaka kumpigia.
Sasa sisi umekuja umemshtua mpaka amekuwa bubu.
Angekuja.
Si ungempigia simu?
Angekuja. Ningempigia mwenyewe angekuja.
Sasa amepatana na nini? Haongei. Atasema nini?
Ivy.
Wa? Wa?
Niambie tu mbele ya Frank mimba ni yangu. Akae akijua hivyo. Please.
Ivan, mimba ni ya nani? Ivan, mimba ni ya nani?
Bubu.
Alafu mnataka kuniwekea mimba yenye sio yangu, acha nichukue.
Na hivi ukikuja kunibeg, ulisema mimba ni ya nani?
Yaani azungumza kitu hata kitu moja. Hivi zungumza hata kitu moja.
Joshua,
Niambie tu mbele ya watu mimba ni yangu hivyo. Niambie tu.
sisi tunaweza enda. Si washapatana, nilikuwa naitisha bibi yake, si ndio huyo?
Director please.
Sisi tunaweza enda.
Na si tuende tuwaachie studio hao wabombelezane juu sasa inaonekana wameitana hapa kubombelezania hapa.
Yaani hivi nang'ang'ana hivi vyote mpaka nimefika.
But the fact remains that sisi wenyewe tumejijazia.
Tushajua.
Tunajua chenye tumejijazia.
Najua kitu hapa hivi mimi hata nikiniambia nicheze juu siwezi juu kitu ya kwanza I can never judge a book.
Saa zingine unajaji book Joshua.
Sasa zile Joshua na
Ai, kuna vitabu zingine you just judge.
Because what is happening? What is it happening?
Joshua, umejua mimi nimekuwa saidia huyu msichana sana mpaka nikataka nimpeleke Busia. Hata wewe ukanikataza ukakataza mzee. Saa hii amekuwa bubu.
Mdomo sahii funguki, machozi tu ndo zinatoka.
Joshua,
What is happening?
Yaani Ivy after
At all. Hapa you can never imagine.
After
Someone anageuza aongei sasa kabisa.
Hiyo inakwambia nini?
Yaani Ivy, after hizi mipango zetu na fulani tuende kukaa nyumbani, nasema uende Busia.
Director to that.
Alafu nasema ulikuwa unataka kumsaidia 1500. Mimba ni ya biashara. Hiyo pesa ingekunywa maji.
Hata by next week ilifaa tukue nyumbani tuende tusalimie mama. Kumbe una plan kwenda Busia.
Sawa.